Bwana Yesu asifiwe tena na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Karibu sana wewe ambao unanitazama, wewe mahali ulipo, wewe mama, wewe baba, wewe kijana, wewe ni binti. Nimekuja na jambo ambalo nataka nikueleze. Jambo lenyewe hili ni kuhusu kuvaa mavazi, na mpango wa kuvaa mavazi nimeona kwamba imekuwa tunavaa mavazi ambayo hayata mengine hayampi Mungu sifa wala utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, mavazi unayovaa wewe Mkristo yanastahili yawe yanampatia Mungu utukufu. Tuachane na habari za my dress my choice. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu leo hii tukiwa makanisani tukiangaliwa wale Wakristo na wale watu ambao ni mataifa, yani nazungumzia watu ambao ni mapagan, mavazi yetu na wale mapagan, sisi wanaume na wanawake hakuna utofauti. Yani mavazi ya wapagani hayawapi Mungu sifa wala utukufu, na mavazi yako Mkristo pia hayampi Mungu sifa wala utukufu. Na unaweza kuwa wewe ni mwimbaji kanisani, wewe ni mhubiri, wewe ni mwombezi, lakini mavazi yako hayampi Mungu utukufu. Ngoja nikwambie kitu kimoja ni hiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi walokole tuliokoka tunamfuata Yesu, Yesu kama mfano wetu, tunafaa sisi tuwe chumvi, tuwe barua, tuwe taa kwa wale mapagan, wale ambao hawajaokoka, wanatuangalia sisi. Siku nyingine nikazungumzia kwamba nikakwambia wale ambao hawajaokoka hawaangalii kwa kuamini kwanza, bali wanatuangalia sisi kwa matendo yetu, tunavaaje, tunajiwekaje katika wokovu. So leo nataka nizungumze jambo hili kuhusu haya mavazi ambayo Wakristo tunayoyavaa tukiwa kanisani, ama Wakristo tunayoyavaa tukiwa kama watumishi wa Mungu, ama Wakristo tunayoyavaa mavazi haya tukiwa tunasema Yesu ni Bwana, na hatuna tofauti na wale ambao ni mapagani. Wanawake wanavaa mavazi kanisani hawana tofauti na makahaba. Wanaume wanavaa mavazi kanisani hawana tofauti na watu ambao hawajaokoka. Nataka nikwambie hivi, aliyeanzisha watu kuvaa mavazi ya utukufu ni Mungu. Mungu mwenyewe ndo ameanzisha mavazi ya kujistiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye aliyeanzisha mavazi ya kujistiri, Mungu mwenyewe. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 3:21, Biblia inasemaje hapo? Nitasoma Mwanzo 3:21, nisikize kwa makini. Nimekwambia Mungu ndiye aliyeanzisha mavazi ya kujistiri. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 3:21 Biblia inasema Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. So Mungu ndiye aliyefanya mavazi kwa Adam na Hawa ya kujistiri, kwa sababu tayari walikuwa washajitambua wa uchi. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu hakupendezwa ama hakutaka uchi wa mwanadamu ama umbile la mwanadamu, Bwana Yesu asifiwe, liwe linaweza kuonekana na mtu mwingine tofauti na mke wake ama mume wake. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu ndiye alianzisha mavazi ya kujistiri, lakini leo hii, Bwana Yesu asifiwe, makahaba wanapotembea barabarani, mataifa wanapotembea barabarani, mapagani wanavyotembea barabarani katika mavazi yao, hivyo hivyo pia makanisani. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta mtu yuko kanisani, ni mwombezi, anaimba, anacheza keyboard, anapiga gitaa, yuko pale kanisani, lakini bado yeye yuko katika mfumo ambao unasema my dress my choice. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nikwambie hivyo, leo katika kanisani, wewe ni nuru, wewe ni taa, wewe ni barua, wewe ni chumvi. Inafaa ukolee mavazi yako yawe yanampa Mungu sifa na utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shetani ndiye hapendi kujistiri. Shetani ndiye hapendi kujistiri. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 3:11 Biblia inasemaje? Akasema, ni nani aliyekwambia ya kuwa uuchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Lakini Mungu anamuuliza Adamu, ni nani aliyekwambia kwamba wewe uchi? So shetani ndiye hapendi kujistiri. Ukajiona kwamba wewe Mkristo uko kanisa, lakini unapenda kuvaa mavazi ambavyo yatafanya maumbile yako yaonekane.
Bwana Yesu asifiwe. Wengine uko makanisani unakuta mtu amevaa nguo mpaka underwear inaonekana. Amevaa nguo, yani maungo yake yanaonekana yako wazi. Na yupo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anamuuliza Adamu, ni nani aliyekwambia wewe uchi? So shetani ndiye hapendi kuwa na nguo. Shetani ndio anapendezwa na uchi. Kwake yeye ni utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Ukaona kwamba wewe uko pale kanisani, ni Mkristo, wewe ni mlokole, lakini unapendezwa na mavazi ambayo wewe unasema haya mavazi haya ndio yatanifanya mimi niwe freestyle, yataniweka huru. Ni mavazi ambayo yatafanya maungo yako yaonekane. Umevaa nguo lakini nguo yako ya ndani inaonekana. Umevaa nguo lakini unaona huku, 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 sehemu za huku. Wewe ni mwanamke umevaa nguo, manyonyo yako nje, vifua viko nje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ni utukufu wa shetani, si mpango ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nazungumza haya? Kwa sababu mavazi yako ndio ya kutambulisha wewe ni mtu wa aina gani. Mavazi yako. Bwana, unaweza kuona wewe umeokoka kabisa, unafanya huduma pale kanisani, lakini wakati uko barabarani unatembea ama uko mtaani, unaona watu vile ambavyo wanakupokea, vile watu ambavyo wanakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana, so mavazi yako vile ambavyo unavaa ndivyo watu watakavyokupokea vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So mavazi vile unavaa ndio yanakutambulisha wewe ni mtu wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa hapa? Vile ambavyo unavaa, ukivaa kama kahaba utasomeka kama kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukivaa kama daktari utasomeka kama daktari. So vile ambavyo upo wewe, vile ambavyo unavaa wewe, ndivyo ambavyo watu wanakusoma na ndivyo watu watakapokuelewa. Soma na mimi katika kitabu kile cha Kutoka. Kutoka 28 mstari ule wa 4, Biblia inasemaje hapo? Nitasoma Kutoka 28 mstari wa 4. Sikia, Biblia inasema na mavazi watakayoyafanya ni haya: kifuko cha kifuani na naivara na joho na kanzu ya kazi ya urembo na kitambaa na mshipi, nao wataufanyia Haruni ndivyo na wanawe mavazi matakatifu, ili anitumikie katika kazi ya ukuhani. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena kusoma hapo. Biblia inasema na mavazi watakayoyafanyia ni haya: kifuko cha kifuani na naivara na joho na kanzu ya kazi ya urembo na kilemba na mshipi, nao watawafanyia Haruni ndugu yao na wanawe mavazi matakatifu, ili anitumikie katika kazi ya ukuhani. Bwana Yesu asifiwe. Mavazi ya utakatifu. Kwa nini Mungu anasema watu wavae mavazi ya utakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mavazi ambayo yana utukufu mbele zake. Maanake Mungu ndo ameanzisha kuvaa mavazi ya kujistiri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiambiwa unasema kwamba oh, watumishi wananichunguza, watu wananifuatilia mambo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usijifanye hutaki kuambiwa. Biblia imesema tuitetee Injili. Uko pale kanisani wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wewe kama utavaa kama mpagan, kama utavaa kama kahaba, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyo mpagan ama huyo mkahaba ataokoka lini? Nakuuliza wewe, ataokoka lini? Bwana Yesu asifiwe. So uvae mavazi ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nikwambie hivi. Ukiona wewe una tabia za kupenda kwa uchi, yani unapenda kwa uchi kabisa, ukisoma katika kitabu cha Methali 25 mstari ule wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Yani ukiona tu wewe unapenda, yani una tabia tu za kupenda kwa uchi, basi jua bado uko katika ufalme wa giza, kwa sababu mapepo ama wale ambao wako katika ufalme wa giza, hao ndio wanapenda kwa uchi. Ukiona tu wewe unapenda kwa uchi, ukiona unapenda kwa uchi, basi ujue bado uko katika ufalme wa giza. Bwana Yesu, kwa sababu watu hao ambao bado wako katika ufalme wa giza, wao wakiwa uchi, mioyo yao inafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Wana raha, wako sawa wakiwa uchi katika ufalme wao wa giza. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sababu wale ambao wanakuwa uchi, Bwana Yesu asifiwe, hawana utukufu wa Mungu.
Wabaki na utukufu wa mwili wao, na shetani ndivyo apendavyo. Yaani utukufu wa shetani yeye ni mtu kuwa uchi. Ndio maana ngoja nikwambie, unaweza kulala ukaota wewe ni Mkristo, ukalala ukaota umevaa kinyasa, ukaota kwamba unatembea nguo zimekuvuka, alafu aibu itakutokea. Kuna aibu itakutokea hapo, aibu tu itakuja ikutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale ambao ukiona tu unapenda kwa uchi, basi jua bado uko katika ulimwengu wa giza, kwa sababu hao katika ulimwengu wa giza vile wakiwa uchi, mioyo yao iko radhi, mioyo inafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu si utukufu wa Mungu, ni utukufu wa mili yao, na shetani anapendezwa na uchi. Ndio maana unasikia sasa, unasikia kwamba kuna hata club, kuna mambo yanafanyika, unasikia kuna bikini party, sijui kuna nini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni sawa. Alafu Mkristo unapendezwa na kuwa uchi. Biblia imesema katika kitabu cha, ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi, usioneshe hata binamu yako asione uchi wako, maungo yako, mwili wako usionekane, hata mtoto wako, hata ndugu yako asione maungo yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii makanisa hatuna tofauti na mapagani ambao hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Biblia inasema chachu kidogo itachachua donge zima. Siku itafika Yesu atasema sikujui. Uliimba vizuri, ulihubiri vizuri, ulitoa sadaka vizuri, ulifunga vizuri, uliabudu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu atasema sikukujua, kwa sababu wewe ulikuwa kuna dhambi ya kupenda kukaa uchi. Methali 25 mstari wa 2, Biblia inasemaje? Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo. Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, ni utukufu wa Mungu. Haleluya! Kujistiri. Mungu anapata utukufu maanake umejistiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tena Biblia inasema ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uko katika falme gani ambayo inakuchunguza? Bwana Yesu asifiwe. Falme ya shetani inakuacha kila kitu kinakuwa waziwazi, lakini ni utukufu wa Mungu kuficha mambo yako ya sirini. Vaa nguo za kumpendeza Mungu, vaa nguo za kumpa Mungu heshima na utukufu. Ukisoma kitabu kile cha Warumi 3 mstari wa 23, Biblia inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia sasa. Haleluya. Wewe umebaki kwamba Mungu haangalii mavazi, Mungu anachunguza moyo wako upi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kimtokacho mtu ndicho kimjazacho moyo. Kimtokacho mtu ndicho kimjazacho mtu moyo. Bwana Yesu asifiwe. So kile ambacho unakifanya kwa nje kiko ndani ya moyo wako. Ndio maana Mungu anasema kwamba nauchunguza moyo wa mwanadamu. So kimtokacho mtu nje, kile ambacho unakifanya kwa nje ambacho tunakiona nje ndicho ambacho kiko ndani ya moyo wako. Wewe umebaki kusema kwamba Mungu angalia mavazi, Mungu anaangalia moyo wako. Mungu anaangalia moyo wako upi? Upi? Chenye kile ambacho kiko kwa nje ndicho ambacho kiko ndani ya moyo wako. Kile ambacho unakifanya nje, hicho ndo kwanza unakifanya ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Halo? Nanipata vizuri? Kwa hivyo Mungu ndiye aliyeanzisha kuvaa mavazi ya kujistiri. Kwa hivyo usiwe pale kanisani, na wengine mnafanya hivi kwa sababu ya kuangusha vijana kanisani, kuangusha wachungaji. Wengine mnafanya hivi kwa sababu ya malengo yenu wenyewe. Lakini ngoja nikwambie, ukiwa pale kanisani we ni nuru, we ni barua, we ni chumvi. Bwana asifiwe. Hakuna cha kusema Mungu haangalii mavazi, anaangalia moyo. Wacha kujidanganya, wacha kujifariji. Vaa mavazi ambayo yatampa Mungu sifa na utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa vizuri sasa mahali ulipo? Naomba unielewe vizuri. Nimekwambia lazima uvae mavazi ambayo yatampa Mungu sifa na utukufu, kwa sababu kujistiri ni kuvaa mavazi kulingana na vipimo ambavyo Mungu aliviweka, bila kulipinga neno la Mungu, bila kupinga hiyo kweli ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kunajistiri kulingana na vile Mungu ambavyo alivyoagiza tuvae mavazi ya kustiri mwili. Ukisoma katika kitabu cha Warumi 13 mstari wa kwanza, Biblia inasemaje? Tutasoma Warumi 13 ule mstari wa kwanza, Biblia inasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. So kama Mungu ametoa mamlaka, amesema watu wavae mavazi ya kujistiri, wewe mbona unaipinga? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vaa mavazi ambayo yatampa Mungu utukufu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Tutoke katika story za my dress my choice. Tutoke katika story Mungu haangalii mavazi, anaangalia moyo. Tutoke hapo, tuache kujifariji. Sisi tumeokoka, sisi ni barua, tumejifunga nira pamoja na Kristo. Sisi ni mfano, sisi ni kielelezo. Biblia inasema kwamba hata wale ambao hawajaokoka, lakini kupitia matendo yetu sisi, kupitia kuvaa kwetu, watavutiwa na kuvaa kwetu. Kabla hata kuwahubiria Injili wataokoka kwa sababu ya muonekano wetu ambao wanauona nje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ule muonekano ambao wanatuona nao nje, hata kabla hatujawaambia kwamba Kristo ni Bwana, Kristo ni njia na kweli, lakini wakituona kuvaa kwetu watajua kumbe kweli pale Yesu yuko. Sasa wewe ukiambia mtu Yesu anaweza, Yesu anabadilisha, Yesu anatengeneza, huna tofauti na huyo, ni mpaga, huna tofauti naye yani. Mnavaa sawa, mko sawa. Alafu namwambia Yesu anabadilisha, Yesu anaweza, anakuona umechanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 9, Biblia inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Narudia tena, Biblia inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa adabu na lulu wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Yesu asifiwe. Kujistiri, mavazi ya kujistiri. Ya? Kwa nini hili neno wewe unataka kwenda kinyume nalo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wengine ni viongozi ambao wako kanisani, waimbaji, yani maleaders ambao wako pale kanisani, ndio mmefanya mpaka watu wengi, mabinti wengi ama wasichana wengi kanisani, Bwana Yesu asifiwe, mmewapoteza kwa sababu wakiwaangalia nyinyi viongozi, mmewafanya mpaka wao watu wanakataa kuwa katika mifumo ya kujistiri, kwa sababu ameangalia kiongozi wake ni mwimbaji, anavaa kama mpagani. Ameangalia kiongozi wake ni mhubiri, ameangalia kiongozi wake ni mwalimu, anavaa kama mpagani. Inabidi pia yeye vile vile avae kama huyo mpagani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi leo nawaambia hii na hii ni kweli na hii kweli itaweka huru. Tuvae mavazi ambayo ni ya kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mnajifanya mnataka kwenda na wakati. Mapaga mataifa wanaenda na wakati wao na mifumo yao shetani anawatengezea. Bwana asifiwe. Na Wakristo wengi mnahubiriwa injili sana na shetani. Wakati shetani ameleta mfumo wake wa mavazi, wewe ndio pia unaenda kujiingiza hapo. Nimeona mama fulani amevaa nguo fulani, nimeona mtu fulani ameshona mshono fulani. Umeokoka, unaongozwa na Roho. Wacha kufuata mifumo ya watu ambao hawamjui Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa chungu na kali, lakini pokee jinsi vile ilivyo. Bwana, mnafanya Yesu anaregeshwa msalabani. Mnafanya Yesu anatukanwa kwa sababu ya mavazi yenu mnayoyavaa. Hayampendezi Mungu, hayampi Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nimekwambia hivyo. Na anayekwambia huwa anakupenda. Na huwa anatamani sana uwe na kuboresha ili uwe sawa katika njia za kumfuata Yesu Kristo. Ili ile ahadi aliyoisema ya kwamba naenda kuandalia makao, ili ikifika hiyo siku uyapate yale makao yapo. Na njia moja ambayo itakufanya uyapate yale makao ni kuvaa mavazi ya kujistiri. Kuna mtu anasema pale, "Pastor, mimi nimesikia, Bwana Yesu asifiwe, na niko tayari." Haleluya. Nataka nikwambie hivi, ili uanze kujistiri vizuri, wewe mama, wewe kijana, wewe mzee, wewe ni mtu wa chachi, iwe si wa chachi, ili uanze kujistiri vizuri, ni lazima uanze kukutana na Yesu vizuri.
Hata kama uko pale kanisani una miaka 10, una miaka 20, unafanya huduma, lakini nakwambia ili uanze kujistiri vizuri ni lazima uanze kukutana na Yesu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili Yesu aanze kukufundisha kuvaa, aanze kukufundisha kujistiri, kwa sababu Yesu ndiye kielelezo. So ili uanze kujistiri lazima ukutane na Yesu vizuri. Yesu huyo huyo ndo ataanza kukufundisha, kwa sababu Yesu ndiye kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndo njia na kweli ya uzima. So kuna mtu anasema mimi natamani, nataka. Uko pale kanisani, usijifanye una shingo ngumu, maanake Mungu anasema hii shingo ngumu ikivunjika siku itakosa dawa, itakuja ikose dawa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia ili uanze kujistiri vizuri ni lazima ukutane na Yesu vizuri. Nikisema ukutane na Yesu vizuri, ni lazima uanze sasa kujitafakari, uanze kujiangalia ndani ya moyo wako, uanze kujitakasa, uanze kujisafisha. Namaanisha utakaso wa ndani ya moyo. Uanze kuondoa kila kitu ambacho ulikuwa kunajua hakimpi huyu Yesu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kutana na Yesu vizuri. Yesu ndiye kielelezo. Yesu ndiye atakuongoza, atakufundisha wewe kujistiri vizuri, na usiwe na shingo ngumu. Manake wengi wenu mko makanisa lakini muna shingo ngumu, mumakaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nina imani hata kuna wengine kabisa Roho Mtakatifu anawaambia vaeni hivi, vaeni hivi, lakini kwa sababu nyinyi mna shingo ngumu, ni washupavu, ni washindani, mna viburi, hamtaki. Lakini wewe ambaye unasema mimi niko tayari, kutana na Yesu vizuri. Kama unataka kujistiri vizuri, kutana na Yesu vizuri. Anza mwanzo kutana na Yesu, kwa sababu Yesu ndiye kielelezo. Yeye ndiye atakaye kufundisha wewe kujistiri. Nataka nisome nawe maandiko kwa sababu nimekuambia Yesu ndiye kielelezo, atakufundisha kujistiri. Soma na mimi kitabu cha Ufunuo wa Yohana 1 mstari ule wa 13, Biblia inasema, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Tulia hapo. Ufunuo Yohana 1 mstari wa 3, Biblia inasema, heri asomaye na wao wayashikao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humu, kwa maana wakati ukaribu. Narudia tena, heri asomaye na wao wayashikao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Bwana Yesu asifiwe. Heri asomaye na heri ashikaye kuyashika, si kusoma tu. Heri yule mtu anayelisikiza neno na kulishika, yani na kulifanyia kazi lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So wewe ambaye umenisikiza, uwe ni mama wa chachi, uwe ni mzee wa chachi, uwe ni kijana wa chachi, uwe ni binti wa chachi, wewe uwe uko pale kanisani, Bwana Yesu asifiwe. Vaa mavazi ya kujistiri ambayo yanampa Mungu sifa na utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekwambia ukitaka kuanza leo kujistiri vizuri, anza na Yesu tena vizuri. Mwambie Yesu akufundishe, akuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki na Mungu akutakase na Mungu akutende mema. Barikiwa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.